Mafanikio kabla ya mafunzo, kijiji hiki kulikuwa na ujangili wa msitu.
Ni kwamba mimi nilikuwa sielewi kitu cha namna yoyote juu ya utunzaji wa mazingira, juu ya maliasili ni nini, wala nilikuwa sijui kitu cha namna yoyote.
Zaidi ya asilimia 98 ya wananchi wa eneo langu hapa wanategemea kilimo. Sasa tukiharibu misitu yote, na maana ajira tutakuwa hatuna, kipato tutakuwa hatuna. Baada ya hapo wakatupa mafunzo juu ya ushiriki wa wananchi katika usimamizi wa maliasili, ambapo tuliweza kuzungumzia maliasili kwa maana ya misitu na wanyamapori.
We wanted people to understand their duties to protect the natural resources, what natural resource management entails, and what are the roles of the citizens under the Tanzanian law, and what can they do to ensure that the natural resources are well preserved in their areas.
Ushiriki wa wananchi baada ya kuwa wamepata yale mafunzo, kwanza wametambua umuhimu wa msitu, kwamba msitu ni mali yao ambayo inaweza ikaleta maendeleo kwenye kijiji chao.
Baada ya kumweleza mwenyekiti vile, akasema ili jambo kwa sababu ni la faida kwa kijiji kizima na kwa mazingira, ndo akatugea ile hekari hapa tuje tupande hiyo miti.
Tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha nasari nini, bustani za kuotesha miti ambayo itasaidia kuhifadhi, kupanda maeneo hayo, baadaye kuja kuwa kuna hali nzuri kama misitu mingine ilivyo.
You can only foster sustainable management of natural resources in Tanzania by supporting village governments, because 70% of the Tanzanian land is owned or is under the control of village governments. So it's important to ensure that these villages are supported.
Kunapita hapa nini mbogo, wanapita wanakwenda wanarudi, lakini miaka 10 hii maana yake wale mbogo hawapiti tena. Lakini kwa mara baada ya kupata mafunzo kutoka LEAT, nina imani baada ya miaka 20 tutaona tembo, tutaona nyati, tutaona swala watakuwepo kwenye maeneo haya. Maana yake ni kwamba kutokana na udhibiti uliopo wa hali ya juu mara baada ya kupata mafunzo kutoka LEAT.
Utunzaji wa mazingira ni muhimu, ni muhimu kwa sababu miti ikiisha hakuna uhai.